Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, siku nyingine hii hapa tunakutana katika kipindi hiki cha Afri Chef, kipindi ambacho tunakuletea mafunzo mbalimbali kuhusiana na mapishi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, siko peke yangu, niko na mpishi wa kimataifa, mpishi Brother Siraj. Yeye ndio ataenda kutuangazia ama kutuchambulia ama kutuelezea kinaga ubaga leo tunaenda kupika pishi gani na mahitaji ya hili pishi letu la leo, na pia tutaenda jikoni tunaonyesha jinsi ya kupika. Baadaye tutarejea tena hapa kuonesha na kutuambia vipi basi pishi hili linataka lisindikizwe na vitu gani. Mimi sina vingi vya kuzungumza, tumwachie Brother Siraji yeye atuambie ni pishi gani, alafu atuambie mahitaji ya hii leo.
Naam, karibuni sana. Leo naenda kuwapikia ndizi za nyama.
Ndizi za nyama.
Naam, lakini sisi tutaweka nazi ndani yake.
Oho. Okay. Mahitaji?
Mahitaji kama kawaida, hapa nina ndizi, lakini mimi nimetumia ndizi Bukoba.
Ndizi Bukoba.
Nimetumia ndizi Bukoba. Hapa nina nyama ambayo nimeshachemsha kabisa na supu yake.
Okay. Mm.
Hapa nina nyanya niliyosaga.
Yeah.
Hapa nina kitunguu saumu nilichosaga.
Mm.
Hapa nina karoti nimegrate, nimekwangua.
Yes. Mm.
Hapa nina pilipili mboga.
Mm.
Hapa nina kitunguu na hapa nina nini wanasema
Mm.
hapa nina nini? Korienda.
Mm.
Hapa nina korienda. Hapa nina mafuta na hapa nina nazi ambayo tui la nazi, nimeikoroga tui la nazi.
Okay. Tui la nazi ile. Aha. Yeah.
Hapa sasa nina mchanganyiko wangu kidogo wa viungo.
Mm.
Hapa nina cumin,
Cumin kwa Kiswahili tunahitaji binzari nyembamba,
nini binzari nyembamba. Hapa nina simba mbili.
simba mbili.
Hapa nina pilipili manga pamoja na chumvi kwa ajili ya ladha.
Mhm. Yeah, okay.
Naam, kwa hiyo hapo tutafuatana hatua kwa hatua mpaka tukamilishe pishi letu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nitachukua ndizi, nimependelea nizikate, lakini kama unapenda unaweza ukaziacha hivyo hivyo ndefu ndefu.
Yeah. Yeah. Zikiwa nzima nzima hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Aha.
Lakini mimi nimependelea nizipunguze kidogo nizikate.
Mm. Hizo ndo ndizi nyama za leo hizo.
Tunaenda kutengeneza ndizi nyama ya nazi.
Okay. Na vipi kama mtu atakosa nazi?
Atakosa nazi basi ni yenyewe tu inaenda pia. Bila nazi nayo inakuwa ndizi nyama pia.
Mm. Aha.
Maji uweke tu viungo vinavyofaa unapata ndizi nyama.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa hapa nishakata ndizi zangu, kwa hiyo tutafuatana tuelekee jikoni twende tukakamilishe pishi letu.
Mm. Haya, mtazamaji, kama tulivyopewa maelekezo na mpishi wetu mkuu, tunaelekea jikoni sasa kuangalia jinsi ya kukaanga kaanga, kukoroga koroga, baadaye tuje tupate pishi likiwa tayari limeshaiva. Twende jikoni tukaangalie nini kitakachofanyika huko.
Sasa baada ya kufika jikoni, tutawasha jiko letu ili tuendelee na pishi letu. Taweka hapa kikaangio changu, kisha sasa tunafuata hatua inayokuja.
Naam.
Kwa hiyo mimi nilishaanza kuchemsha supu yangu. Kwa hiyo nitarudisha supu jikoni pamoja na nyama zake, kisha nitachukua ndizi
Okay.
nitaweka moja kwa moja. Alafu kinachofuata sasa nitachukua viungo vyangu nitaweka, kisha nitaweka na mafuta kidogo.
Mm.
Nitaweka na mboga mboga zangu, nitakoroga, nitaweka nyanya, nitakoroga. Sasa baada hapa kutia mchanganyiko wa vitu vyote hivi, sasa hapa nimebakisha nazi.
Naam.
Nazi nitaweka baadaye kidogo, baada ya ndizi kulegea nitakuja kuweka nazi ili ndizi zetu zikamilike.
Okay.
Kwa hiyo sasa naweza nikafunika, kama unao mfuniko utafunika au la utaacha ili ndizi ziweze kuiva.
Aha. Na tutasubiri baada ya muda gani kwa takriban?
Hapa nitasubiria kama dakika 15 hivi ndizi zangu zitakuwa zimeiva, kwa sababu nimetumia ndizi Bukoba.
Yeah.
Bukoba ni ndizi laini sana katika kuiva, tofauti na zile Malindi au sijui zile ndizi za wapi sijui, zile zinakuwa ngumu kidogo.
Aha. Aha. Mtazamaji, basi tusubiri ili tuweze kuona ndizi zetu zitakavyoiva zitakuwa na ladha gani ama zitakuwa zipoje zipoje. Kikubwa tu tuweze kufahamu jinsi ya kupika ndizi nyama kama leo mpishi wetu hapa Brother Siraji atakavyotupeleka. Bado tupo jikoni, kwa tusubirie mpaka zitakavyoiva, baadaye tutarejea hapa katika meza yetu kuangalia vipi zinakuwa na hizi ndizi zinaliwa na kinywaji gani ama zenyewe tu zinaweza zikaliwa bila chochote kile. Endelea kutazama kipindi cha AfriChef, tuko hapa kwa ajili ya kukupa darasa zuri kuhusiana na mapishi. Naam, mtazamaji wa Africa TV, tunasubiri kwa dakika 7 kama mtaalamu wetu alivyosema hapa kwa ajili ya letu la nazi liweze kuiva vizuri. Na hiki tunachokipika hii leo nikukumbushe tu ni kwamba ni ndizi za nyama, ndizi za nyama hizo ambazo zimewekwa tui la nazi. Lakini hapa mtaalamu amesema kama hautopata tui la nazi, kwa mafuta tu linaweza ukapika na pishi lako likawa vizuri. Tupo katika kipindi cha AfriChef, kipindi ambacho tunapeana elimu za jinsi ya kupika mapishi yaliyokuwa bora na mapishi yaliyo matamu. Endelea kufuatilia hatua baada ya hatua kujua mapishi haya, mapishi ile ambayo tunalipika hapa litakuwa vipi hapo baadaye. Lakini pia tunakuletea mapishi kwa mfululizo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Utakuwa ukifuatilia kipindi hiki kila siku katika channel yako pendwa ya Africa TV.
Na zile dakika zetu tulizozisubiri zishakamilika. Sasa tunapakua chakula chetu ili kwenda kuliwa.
Aha, kinapakuliwa ili kiliwe, si ndio?
Naam kabisa.
Aha, tutakula baada ya iftar pale pale muda wa kufuturu utakapofika tutakula. Unajua hapa muda bado, lakini saa zinakaribia karibia, mtazamaji, tunaandaa msosi wetu kwa ajili ya hiyo baadaye.
Naam, sasa hapa chakula chetu kipo tayari.
Tuende katika meza yetu kule ili mradi tuweze kumuonesha mtazamaji vizuri sana na kumwambia chakula hiki kinasindikizwa na kitu gani. Na mtazamaji wa Africa TV, tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia pishi letu lilivyoiva na pia mtaalamu wetu atatuambia pishi hili tunasukumia na kitu gani ili mradi msosi ukamilike zaidi. Brother, kwanza naona jambo lishakamilika na mtazamaji bila shaka anaona kilichotokea katika sahani.
Naam.
Tulikuwa na ndizi hapa vimekaa kila kimoja sehemu yake, lakini kimeingia katika sahani kama hivi, hakika kinavutia. Hiki chakula unatakiwa usukumia na kitu gani?
Naam, hichi chakula unaweza ukapata chai yenye viungo, sawa, ukipata soda, kama ukipata juisi ya matunda nayo kinaenda. Hata ukiamua kula hivi hivi na ukanywa maji tu baadaye, safi kabisa.
Maji. Haya, shukrani sana, nadhani leo nitafuturu vizuri sana. Mtazamaji, tumekamilisha pishi letu la nyama za ndizi ama ndizi nyama.
Ndizi nyama.
Haya, nataka tukumbushane kidogo mahitaji na vitu ambavyo vimeingia hapa kwa haraka haraka.
Naam, tumetumia ndizi Bukoba, tumetumia na nyama, tumetumia pilipili hoho, kitunguu, bila kusahau na viungo vyetu vile.
Nyama, nyama tumetumia hoho, yes yes,
Kulikuwa kuna binzari nyembamba iliyosagwa na pilipili manga, bila kusahau kiungo muhimu kabisa chumvi na nazi yetu.
bizari nyembamba ya yeah. Na nazi pia. Mtazamaji, hayo ndio mahitaji ya pishi hili. Kama ukitaka kulipika, nadhani Ulikuwa nasi tangu tulipoanza, na leo itapendeza sana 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 kama tutafuturu pamoja. Wewe utafuturu upande wako huko, lakini ukipika pishi kama hili, mimi pia nitakula pishi hili kwa siku hii ya leo. Tusubiri muda wa adhana ya magharibi utakapofika, iftari yangu itakuwa hii. Shukrani sana brother, Allah kulipe kheri.
Asante sana.
Bila shaka unatupa elimu iliyokuwa bora sana.
Amin, amin, inshallah.
Tunakula vitu ambavyo vimenona. Ramadhani ya mwaka huu kwangu itakuwa ni nzuri sana, kwa sababu ninavyokula kila siku ni vitu ambavyo vina viwango vya hali ya juu. Shukrani sana mtazamaji kuweza kuwa nasi tangu tulipoanza. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi, nilikuwa na mpishi wa kimataifa naitwa Brother Siraji. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama vipindi vya Africa TV. Hapa ni mwongozo wa maisha. Kila siku tunakuletea vipindi hivi vya mapishi, lakini kila siku tunakuletea vipindi bora kabisa ndani ya huu msimu wa mwezi wa Ramadhani. Endelea kutazama televisheni yako uipendayo.
Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu.